Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Ama baad, hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yenye kukataza kunyoa nywele nusu na kubakisha nusu, ikiwa marinzi, ikiwa sijui panki, sijui ikiwa nini, midundo ya kisasa chungu zima hii ni katika mambo yanayokatazwa katika hadithi sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, annahi anil qaza, kama ilivyokuja katika hadithi an Ibni Umar radhiallahu anhuma qala, anasema Ibni Umar, Abdullah ibn Umar radhiallahu anhuma, naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam anil qaza, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza kuweka nywele nusu na kukata nusu. Wa anhu radhiallahu anhu, na kutoka kwake tena Ibni Umar radhiallahu anhu qala, amesema raa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sabiyan, ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amemwona kijana, qad halaqa ba'd ash-sha'r, kuwa amekata sehemu ya nywele zake, baadhi sha'ri rasihi, wataraka ba'dhuhu, na akabakisha nusu, amekata nusu akabakisha nusu, wataraka ba'dhuhu, fanahahum an dhalika, akawakataza kuhusu jambo hilo. Waqala, akasema sallallahu alaihi wasallam, akasema ahliquhu kullahu au itrukuhu kullahu, zikateni zote au ziwacheni bila kukata zote. Tunaisoma tena hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kwanza kuanzia an Ibni Umar radhiallahu anhuma, kutoka kwa mtoto Umar, Umar Khattab, yani Abdullah ibn Umar radhiallahu anhuma, Mwenyezi Mungu awe radhi nao wote wawili. Qala, amesema Ibn Umar, naha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam anil qaza, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza kunyoa nywele nusu na kubakisha nusu. Alqaza maana hiyo kama picha inavyoonyesha hapo. Na kutoka kwa Ibn Umar tena anhu radhiallahu anhu qala, amesema raa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam sabiyan, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amemwona kijana mmoja, qad halaqa ba'dha sha'r ra'sihi, kwamba amenyoa sehemu ya nywele zake za kichwani, wataraka ba'dhahu, na kabakisha, wataraka ba'dhahu, akawacha nusu, amenyoa nusu akawacha nusu. Fanahahum an dhalika, akawakataza kuhusu jambo hilo. Waqala, akasema ahliquhu kullahu au itrukuhu kullahu, zinyoeni zote au ziacheni zote. Hivi ndivyo alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ahli ta'wil walijaribu kuelezea kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema hivyo. Ahli ilm akasema kwamba hii inaonyesha ni tabia za watu wa shari, walikuwa wanaweka nywele kama hizo. Wengine wakasema ahli ilm kwamba ni alama ya kuonesha kinyume na watu wenye heshima na murua, yani muthla, kama siku hizi wanasema mambo ya LGB sijui kitu gani LGBT sijui. Kwa hivyo wanasema hiyo inaweza kuwa ni sababu kwamba ni uhuni kwa ufupi, kubadilisha vile alivyokumba Mwenyezi Mungu ukaweka namna unavyotaka wewe ni uhuni, au kama walivyosema ni alama ya watu wa shari walikuwa wakifanya hivi zamani, na tusiwaige kama alivyokataza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na aya inasema shetani kasema wala amurannahum fala yughayyirunna khalqa Allah, na nitawaamrisha mpaka badilishe maumbile aliyoumba Mwenyezi Mungu kwa binadamu. Atafanya kila kitu ili abadilishe maumbile yaliyoumbiwa, ikiwa atafanya plastic surgery, ikiwa atatoa nywele nusu, Ataongeza nywele ziwe refu zaidi, kwa nywele ya wanyama au nywele ya plastiki au nywele zozote zile. Almuhimu atabadilisha vile alivyoumbwa na Mwenyezi Mungu. Hivi ndivyo shetani anavyonuia kuwatia watu katika upotofu. Kwa hivyo kukatazwa kwa kuwekwa nywele kama hivyo, hasa mtu ukimwona amekata nywele, inaonyesha alama ya uhuni kabisa, anapokata nywele nusu akawacha nusu. Kwa hivyo hii hadithi ina umuhimu wake katika kujenga tabia njema za Muislamu mzuri.